Zilianza kama tetesi na kelele za chura kwenye masikio ya tembo wakati anakunywa maji, na sasa tayari wamemleta ndani ya Msimbazi akitokea Libya, klabu ya Al Madin mwenye uraia wa Tunisia. Kujua ni nani, baki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Na baada ya usajili wa wachezaji na kocha mkuu, klabu ya Simba imeweka wazi ujio wa kocha mpya msaidizi atakayekuwa anatoa msaada wa kiufundi zaidi kwa kocha mkuu ambaye tunajua amesajiliwa msimu huu Mr. Robert Oliveira katika klabu ya Simba. Kupitia vyombo vya habari, application ya Simba na ukurasa wa Simba, kocha huyu Aquinan Selemai mwenye umri wa miaka 42, raia wa Tunisia, ni pendekezo na chaguo la moja kwa moja kutoka kwa kocha mkuu wa Simba Robert Oliveira kusudi kuongeza mbinu na ufundi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa msimu huu 22 23 tukiwa tunaelekea 24, kwa maana tunajua raundi ya pili imeanza. Selemai ana leseni B ya CAF, alikuwa akihudumu katika klabu ya Al Madin ya huko Libya na sasa yupo ndani ya Tanzania na amejiunga na kikosi cha Msimbazi au timu ya Simba. Kocha msaidizi Selemai amepewa kandarasi ya miaka 2 ndani ya kikosi cha Simba kuelekea au kuweza kuhudumu kama kocha msaidizi wa timu hiyo mpaka pale muda wake utakapokuwa umekamilika. Swali limekuja, je, Mgunda ataweza kuwa na kauli juu ya hawa vinara wawili ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha wanasimba? Kwa maana tumekuwa tukiona makocha wapya wakija, basi wazawa wanapata mushkil. Lakini nikwambie tu, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Until next time, bye bye. Sina la ziada tena, asanteni, nawapenda. Msiache kulike, kucomment na kushare.